Leo sizungumze habari ya riadha, leo sizungumze habari ya soka, leo sizungumze habari ya ubondia. Leo ninazungumza kuishindania imani. Nikutangazie waziwazi, tangu siku ile Yesu Kristo alipokuokoa uliingia kwenye mashindano. Unajijua au hujijui, lakini ukweli uliingia kwenye mashindano. Waraka wa Yuda mstari wa 3 anasema maneno haya, tutaishia mpaka mstari wa 10. Yuda anaandika waraka huu, anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu wajiingizao kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. 5. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mumekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini walioshindwa mashindano. 6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. 7. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa habari kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. 10. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua na mambo wayatambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Kwamba Yuda anaandika barua hii kwa waamini wote juu ya kuishindania imani. Neno kuishindania imani ina maana kuna ushindani, kuna kitu kimewekwa mbele yako ambacho ni haki yako, Kukipata, lakini kuna mpinzani. Lakini kuna upinzani. Na kwa vile kuna upinzani, ingawa kuna kitu ambacho kimewekwa mbele yako, kuna thawabu ambayo imewekwa mbele yako, kuna zawadi ambayo imewekwa mbele yako, kuna uwezekano wa namna mbili. Kuna uwezekano wa kuponywa, kupokea ile jambo ambalo limewekwa mbele yako, au mshindani wako akakushinda wewe na badala yake akachukua yeye badala ya wewe. Wokovu tuliopewa, wokovu huu tumepewa ni wetu. Yesu Kristo ametupatia wokovu. Lakini nataka niwaambieni, hauko bwelele. Kuna mashindano. Kuna mashindano. Na watakaoshinda ni wale walioamua kujikana. Sio kila aliyeokoka. Ndio maana Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndiye ataingia katika ufalme ule. Hapana. Sio kila mtu ambaye anasema Bwana Bwana ndiye ataingia katika ufalme ule. Hapana. Ila ni mshindi peke yake. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kila mwisho wa chapter ameandika heri ashindaye, heri ashindaye, heri ashindaye. Ina maana sio heri aliyeokoka, ina maana sio heri mlokole, heri ashindaye. Kwa hiyo uwezekano wa kupokonywa yale yaliyowekwa mbele yako na mwingine akachukua badala yako upo. Uwezekano wa kupokonywa upo. Kwa hiyo badala ya kupata, twatakiwa kujua kuwa ushindani wetu ulio mbele yetu ni wa hali ya juu sana. Kuna adui ambaye anaelewa kwamba wewe ukipenya katika imani ulio nayo kuna thawabu, kuna uzima milele, na hayuko tayari kukuachia kiurahisi. Kwa hiyo umeingia kwenye shindano kali. Mfano wake, kama kweli unataka kushinda, kama kweli unadhamiria kupenya, kama kweli unadhamiria kwenda pale, kuna mambo ambayo ni lazima uyakose katika dunia hii. Huwezi ukashinda vita hivi kwa starehe. Huwezi ukaingia pale mbinguni pamoja na vitu vyote na raha zote. Hapana, lazima ukubaliane kama wale ambao wanaona menyu iko mbele yao, lakini kwa sababu wanatambua kuna mashindano ya riadha ya kukimbia mita kadhaa, wanaacha kula. Halafu wanapoingia kwenye mashindano wanaambiwa kuna mambo mengine mengi kulia kwao na kushoto kwao na nyuma yao. Hawashughuliki na vitu hivyo, wanashughulika na ile lengo na ile target iliyo mbele yao, kwa sababu wanajua nikijishughulisha na mambo ya pembeni sitafanikiwa kushinda. Usipokaa sawa sawa katika mashindano haya ya imani, waweza kupokonywa imani hii tuliopewa. Tena hapa anasema imani hii tuliopewa tumepewa mara moja tu.
Unasoma hata wewe habari zake. Mzee huyu anaitwa Esau. Esau kwa kawaida yeye alipewa neema na Yakobo ndugu yake walizaliwa mapacha, lakini kurwa alikuwa ni Esau na doto alikuwa ni Yakobo. Huyu Esau alilemewa kwa sababu ya mulo. Huyu Esau alikosa haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya menyu, chakula. Biblia inasema baadaye akamwambia, kwa kweli siwezi kukupatia, maana haki yako imekwenda na ndugu yako. Na baba yake hakuwahi kujua kama kuna siku eti Esau aliwahi kumuuzia kaka yake uzaliwa wake wa kwanza, hakujua. Kwa hiyo swala hapa sio kuokoka, swala ni kukaa mkao wa mashindano, ni kukaa mkao wa riadha, ni kukaa mkao wa kuishindania imani. Tumepewa ni kweli, lakini tukipoteza mara moja hatuwezi kupata tena, kama vile Esau alivyopoteza haki yake ya kupata ya kuzaliwa mzaliwa wa kwanza, hakupata tena, ingawa baadaye alitafuta kwa machozi akalia sana, hakuweza kupata. Nini maana ya kuishindania imani? Nini maana ya kuishindania imani? Maana yake ni kusimama bila kuteteleka, ni kusimama ukiikazia hiyo imani, ni kusimama bila kuhangaika hangaika, kwa sababu unagundua nikifanya utani yuko mpinzani, yuko mpinzani na anashindana na mimi, yuko mshindani wangu anashindana na mimi na anataka nipokonye, anataka kunifanya imani yangu ipotee, anataka nisifanikiwe. Hivyo nitakuwa tayari kupambana naye kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, mpaka ninapata haki yangu. Lakini sio kuipigania tu, lazima uilinde. Lazima uilinde sana imani yako, kuhakikisha kwamba katika maisha yako, katika safari yako, unasimama imani yako ikiwa salama, unailinda, unaichungulia, unaona, je, bado ninailinda imani yangu? Bado ninasimama katika misimamo sahihi? Bado ninapiga mbio? Je, nina dalili ya kushinda? Na kama huna dalili ya kushinda, inabidi utafute njia ya ziada. Kuishindania imani, unakuwa tayari kwa jambo lolote litakalo kupata kwa ajili ya imani yako. Unakuwa tayari kwa jambo lolote litakalo kupata, huko tayari kuachia. Unaipigania imani yako, unaishindania imani yako, unahakikisha mimi siikosi ile imani yangu niliyo nayo. Pia lazima ufahamu kwamba wapo ndugu zetu waliotutangulia, walioipigania imani, walioishindania imani. Hawa hawakuwa lele mama, walikuwa tayari hata kuyapoteza maisha yao. Wengi Wamepoteza maisha yao wakishindania imani. Wengi walichunwa ngozi zao wakipigania imani. Wengi waliondolewa vichwa vyao wakipigania imani. Kwa hiyo walikuwa tayari kutoa uhai wao kwa sababu ya imani. Imani sio kitu cha kuchezea. Imani sio kitu cha kuchezea. Lazima tuilinde sana imani yetu, lakini lazima tuishindanie imani yetu na kuwa tayari kwa hasara zozote. Hatufanyi mchezo katika hii imani tunayoishindania. Hatuangalii mambo ya pembeni kwa ajili ya imani yetu. Hatuangalii mambo ya nyuma kwa ajili ya imani yetu. Tunakazania mbele. Hatuko tayari kustarehe kwa ajili ya imani. Tuko tayari kuteseka kwa ajili ya imani. Na hasa wakati tulio nao, Biblia inasema wakati wateule wasemapo kuna amani na salama, ndio uharibifu unapowajia kwa ghafla. Wakati tulio nao, majira tulio nayo, sio majira ya kujiachia, sio majira ya kwenda na vyote, sio majira ya kuangalia vya pembeni, sio majira ya kutetea ngozi, ni majira ya kutetea roho zetu kwa imani safi. Sio wakati wa kujiachia, sio wakati wetu wa kujiachia. Nimesema wale watu wanariadha mpaka wanafikia viwango vya mwili ule wanateseka sana, lakini wanateseka kwa kusudi wapate thawabu inayoharibika. Wanapata thawabu lakini inaharibika. Sisi imani yetu inatuzalishia haki isiyoharibika, isiyonyauka na ni ya milele. Kwa hivyo basi ni lazima tuingie katika miguu yote na macho yote na akili zote na maarifa yote tukiipigania imani. Wala hatuhangaiki na mambo ya pembeni, wala hatuhangaiki na starehe, wala hatuhangaiki na mambo ya dunia hii, ni ya muda. Tunapambana mpaka tunahakikisha sisi ni washindi. Kuishindania imani. Siku moja niliongea hapa, watu wengi sana wanapenda kujifariji katika neno hili, wanapenda sana kujifariji. Ndugu yao akiondoka tu, wala sio yeye anayesema, ni watu wengine tu wanaanza kumwandikia, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Sijui ana hakika. Ingekuwa heri kama unajua aliyeandika lile andiko, aliandika Paulo, alikuwa anajiandikia yeye mwenyewe. Sasa aliyeondoka ni MKANE, nyewe mnamwandikia. Mna hakika? Mna hakika? Eh? Eti imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga. Na wengi wao mimi nimekuwa shahidi, ni mtu mzima anayeandikiwa habari hizo alikuwa mpiga mapuya tu, mlevi, mwizi tu, anaandikiwa vita nimeilinda. Mimi ningefikiri ni vizuri wewe mwenyewe ujiandikie, sio uandikiwe. Maisha yako ndio ya kuandikie, sio watu wa kuandikie. Huyu ni mtu mmoja, huyu ndiye aliandika, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza, vita nimevipiga. Lakini pia katika maisha yake akasema, ninapopeleka ngumi katika ulimwengu wa roho, sio wa kimwili, ninapopeleka ngumi katika ulimwengu wa roho sipigi hewa, napatia kweli kweli. Wewe unapatia au unapiga hewa? Mwambie jirani yako, wewe unapatia au unapiga hewa? Wewe nikutie moyo leo, tangu leo badilisha mwelekeo. Tangu leo ujijue kabisa uko katika vita, uko katika pambano, una mpinzani ambaye anataka kukinyang'anya kile ulichopata, anataka wewe usipate. Yupo adui. Ukisikia kushindania, maana yake yuko mpinzani. Kushindana maana yake yuko opoza, ambaye yuko kinyume na wewe, yuko kinyume na njia zako, yuko kinyume na mafanikio yako, yuko kinyume na njia yako uliyopata nzuri, yuko kinyume na baraka zako, yuko kinyume, anapambana na wewe. Usifikiri upo tu,